So Gachagua ni mtu mwenye is clout chasing and is in the wrong, but me, I can advise Gachagua.
So unasema Gachagua na clout chase na jina ya Matiang'i?
Exactly. He knows very well. Let me tell you, if an election can be held today, hapa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wa vote, nakwambia Gachagua haezi pata 50%. Sijui mwenye atashinda, lakini Gachagua haezi pata 50%. Because Gachagua hata hapa Karen, mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu ya Karen huko huko pali kwake. Gachagua kama ako kwa nyumba yake, this guy is a dictator. Kama uko kwa boma yake na anataka kutoka, ha? 30 minutes before atoke, barabara imefungwa, watu wapiti. Huyu ni kiongozi aina gani? Acha nikuanzie kwa nini mimi na support one term.
Yes.
Ndio maana nikwambie tuko one term, lakini tunajua viongozi na wenye wanatupeleka na maji.
Yes.
One term tuna support kwa sababu ukiangalia zile vitu ambazo zinafanyika kwa hii nchi zinasikitisha sana. Hapa nchi, kwa hii nchi yetu ya Kenya, ndio first thing first, hakuna freedom of expression, yet we are a democratic country. Hapa Kenya saizi maneno ya education ilikuwa inaingia kwa red zone, yet tuko na nchi na tuko na budget zenye inakuwa allocated to. Tunasanya ushuru. Jana kulinyesha Nairobi, watu walikuwa wanaweza tembea kwa amani.
Nope.
That is why sisi tunasema form ni one term. Lakini hata wewe nikikuuliza, unajua maneno ya Rigathi Gachagua na William Ruto, hawa ni watu wenye walikuwa wanafanya maneno pamoja. Na acha tu nikuulize, William Ruto anasema nini kuhusu Gachagua? How does William Ruto describe Gachagua? First thing first, as a liar. Second thing, yeye ni mtu mwenye illiterate. Sijui kusema illiterate ni nini. Si alisema juzi rais?
Mtu hajasoma.
Mtu hajasoma alisema juzi. Third thing, Rigathi Gachagua ni mchochezi. Na tuliona hata venye alikuwa anaongea, venye alikuwa anasema wakati wa maandamano ile ya Raila, bwana Raila Odinga. Unasikia? Na huyu Rigathi Gachagua yeye naye anasema nini kuhusu Mheshimiwa William Ruto? A liar, a killer, abductor, mlaghai, wanaitana majina. Na wewe ushaisikia William Ruto akisema nini juu ya Matiang'i?
So far sijawahi sikia.
Mbona hawa wawili ndio wanalumbana? Na huyu Gachagua amerudi katika opposition, ameleta hiyo maneno yake tena. Umoja hii party ya Gachagua, let me talk about DCP.
DCP.
I can call it disintegrated because DCP ukiangalia it has got no proper structure because even the leadership wenye wako hapo wote ni walaghai. They are not people, si watu wenye unaweza count on, ni watu wenye wanaenda kwa nyadhifa zao.
So Mr.
Mimi
SG, tukirudi labda kwa point, unadhani Mr. Rigathi Gachagua alikuwa ana expect nini kwa Matiang'i yenye Matiang'i hajadeliver ndo maana namuita msaliti?
First thing first, Rigathi Gachagua ni yeye anasemanga Kindiki ndio mtu wa yes sir kwa Ruto. Yeye ndio hivyo ndio anataka yeye pia atreatiwe.
So SG, unamaanisha Rigathi Gachagua anataka Matiang'i amfanyie yes sir?
That is what is happening. Rigathi Gachagua si mtu is not a humble person.
Anataka Matiang'i akuwe yes sir. Gachagua.
Huyu jamaa anataka akiongea, unaona nikikohoa unaitika.
Matiang'i afanye yes sir.
Yes sir. Yes sir. Na ukiangalia Matiang'i, Matiang'i is someone who has been tested and tried. For your information, I'm not a supporter of Matiang'i, but I can tell you true fact. Matiang'i si mtu wa kupangwa. That is why he talks less. But if Matiang'i talks, anasema sense. Vitu zenye amesema unasikia enyewe, unasikia? Juu Matiang'i ndiye alifinya Ruto wakati ya 2022. Na saizi Ruto hadi ameogopa kumapproach. Unasikia maneno? Na nikikuuliza kati ya Matiang'i na Gachagua, nani Ruto inafaa endee sana? Ni Matiang'i. Juu Matiang'i ndiye alikuwa anatumia vyombo vya dola kumwangamiza ile wakati alikuwa na kampeni.
Ni no nonsense man.
No nonsense man. Unasikia maneno? So Matiang'i is someone who akipatiwa platform, Matiang'i can do delivery. Unasikia? And then something yenye natuuanga sisi kama Wakenya ni maneno ya coalition. Ati chama hii na chama hii na chama hii inaungana katika coalition na wao ndio wanatuchagulia viongozi ambao inafaa tuchague. Kwani sisi tunachagua project ya party ama inafaa tuchague project ya watu? That is why me as incoming MP of Embakasi East, I'm so confident. But I don't even bother myself looking for these political parties because I know I'm people's project.
Wow.
Yes. Because you see, let me tell you something. Nikienda kutafuta maneno ya party, Kitu ya kwanza yenye nafaa ujue, lazima ufanye vile party inataka. Na ndio saizi kama tunaweza guzia Nairobi kidogo, unaona kwa nini Sifuna anakuwa bitter. Sifuna ashajua anaenda kukuwa sacrificed because ya hii coalition inakuja. Take it to the nearest bank. Sifuna anaenda kukuwa sacrificed Nairobi, na ODM itamtoa katika hesabu. That is why unaona Sifuna anapita nje. Na Sifuna ni kiongozi mwenye mimi kama Mjaluo naweza sema Sifuna ni kiongozi.
Kama kijana mdogo.
Kama kijana mdogo Sifuna ni kiongozi, lakini maneno ya coalition wanataka kutuletea wale ambao wanapendana nao kwa sababu ya coalition, mabeshte, unasikia?
Mabeste.
So this time round vijana tuchukueni kura, that is first thing first, and then mtu asikuuzie uoga. Tunacheza siasa ya akili, hatuchezi siasa ya thorax, na hiyo ndio siasa ambayo hawa wabonyenye wameshatuzoesha nayo. Wanataka sisi tukue tukipigana ili they can divide and rule. Ha? Wanakuja wanakuwapiganisha hapa, wakienda wanapiganisha ile jamii na ile jamii. So you guys tunabaki as if we are disintegrated.
So bro, tukiendelea labda nimeona Gen Z kuna naona Mount Kenya Gen Z wamejitokeza wanasema au inaweza kuwa ndio inafanya Gachagua anakuwa bitter ama according to you.
We don't have a purpose. Gachagua hadi hana reason ya kukua bitter because Gachagua ana supporters even in Mount Kenya. People know Gachagua. Hakuna mwenye hajui Gachagua. Nacha nikwambie, unaona hawa vijana wadogo wenye wanakimbia na Gachagua, hawa ni watu wenye wana benefit kwa pesa. Because our policy saizi ni ukileta tunakula, hatuwezi kataa kichele. Yes, if you bring it. But we know who is going to liberate us. Let me tell you something. Why mimi na agree na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa president nchi Kenya kwa miaka 10. Uhuru Kenyatta ameacha ma legacies. Saizi tuko stranded juu Linda Mama ilienda. Na First Lady Mama Ngina Kenyatta alikuwa na Nairobi Half Marathon. Yenye pesa yenye ilikuwa inasanyiwa hapo ilikuwa inasaidika katika maneno ya hospitali, kusaidia wamama, kusaidia wagonjwa wale wenye wasijiweza. Wakati wa Uhuru Kenyatta ndio tukapata the first expressway, hata kama wanasema wanaikulia, si Wakenya ndio wana benefit. Are you seeing that? So compare that to Gachagua and then see the sense yourself. Gachagua alikuwa deputy president. Whichever time, whichever capacity aliserve, whichever duration aliserve. Wewe unaweza hesabu Gachagua alisaidia Wakenya na nini? Kama si extrajudicial killings. And then you want us kama Gen Zs tuanze kusema ati sasa Gachagua alitolewa na Ruto, Gachagua ni nzuri. Being impeached is not a guarantee that sasa lazima tukusupport. Yeah. So Gachagua ni mtu mwenye is clout chasing and is in the wrong, but me, I can advise Gachagua.
So unasema Gachagua na clout chase na jina ya Matiang'i.
Exactly. He knows very well. Let me tell you, if an election can be held today, hapa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wa vote, nakwambia Gachagua haezi pata 50%. Sijui mwenye atashinda, lakini Gachagua haezi pata 50%. Because Gachagua hata hapa Karen, mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu ya Karen huko huko pali kwake. Gachagua kama ako kwa nyumba yake, this guy is a dictator. Kama uko kwa boma yake na anataka kutoka, ha? 30 minutes before atoke, barabara imefungwa, watu wapiti. Huyu ni kiongozi aina gani? Sasa kama hiyo alikuwa deputy president, before atoke kwa boma yake, anaenda kwa ofisi yake Harambee Annex. 30 minutes before atoke, hiyo kama anakunywa chai anataka kutoka, njia imefungwa.
Njia wameclear.
Sasa akipata hiyo kiti ya kuwa president, what do you think will happen? What will happen?
Lakini si security purpose ndugu yangu.
30 minutes. Okay, umefungia wananchi 30 minutes before utoke.
Hakuna kitu ina move.
Hakuna kitu ina move. Ha? Unataka hawa watu wenye wanaenda kwa makazi wajisaidie aje? Pengine kuna mgonjwa anaenda hospitali, hawezi pita juu kiongozi bado hajapita. Huyu ni kiongozi aina gani? Na hawa watu ukiwaangalia wakienda majuu, wanatembea kwa mguu, wanatembea kwa streets. Mtu anatembea hadi unashangaa, and people don't even care about who they are. Na wakikuja hapa nyumbani, convoy ya magari. Na mimi nataka kukuuliza, sisemi na support Matiang'i. Matiang'i alikuwa kwa docket education. Hebu niambie corruption case yenye iliguza Matiang'i. Nitajie tu. Matiang'i akakuwa kwa interior, the most sensitive docket.
Hebu nitajie corruption case yenye iliguza Matiang'i ikakuja kwa limelight. Watu wakaanza kusema huyu Matiang'i nini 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 nini. Na Matiang'i, watu wanasema maneno ya River Yala. Matiang'i alisema nini kuhusu maneno ya River Yala? Matiang'i alisema mniite kama mnataka ni explain maneno ya River Yala nikuje niongelee. Mbona hawajamuita kama alikuwa na hiyo dosari? So the same round, as I can tell you, it is different. It is very different. Because ukiangalia the people surrounding Gachagua, talk about Malala. You know Malala with his characters. Me, I know him. Do you know Malala with his characters?
Huh?
Do you know Cleophas Malala? Deputy party leader.
I know him.
How do you know Malala? Nipatie track record ya Malala. Leave alone Malala. What good thing can you say about party leader wa DCP, His Excellency Rigathi Gachagua? Other than being a truthful man.
I think
Okay, Malala analogy. There are certain things that we don't just want to say them on camera because I'm also a politician and I'm also an aspirant.
yes.
You see that?
Yes. Yes.
But one thing I want to tell my fellow youth. Saizi, hata nikitembea hapa ground, because I do walk on the ground, watu wanakwambia mimi sitapiga kura, nimechoka na kupiga kura. Because watakuuliza, wewe unataka tupigie nani? Unasikia maneno? So ni pali pagumu. It is very difficult. These leaders, I think I'm so happy because we have got Matiang'i on board, we have got Kalonzo on board, we have got Maraga on board, we have got Omtatah on board. Hawa ni watu wenye at least unaweza sema wako na a different version of how they see things. But sasa we nikuulize, what can you say good about Rigathi Gachagua? Yes, you meet people, you do interviews, because this is a big media. Wamewahi kukuambia nini nzuri kuhusu Rigathi Gachagua? Juu alikuwa impeached, sasa inafaa tumuone sympathy, tumpatie votes akuwe rais.
Kitu nzuri yenye watu wanasema about Rigathi Gachagua, alitoka from MP to DP.
Is that something good? Is that an achievement?
Yenye watu huwa wanasema.
But what does people say about him? Character wise, who is Rigathi Gachagua? Are you aware that Rigathi Gachagua is even worse than Moi? And so unfortunate, is worse in the wrong timing, because today, with the generation we have today, we can't be ruled by dictators. And that is what even transpired in Nepal. Yes. So he's in the wrong space in the first place. So Rigathi Gachagua, me, what I can advise him is that let him just sit down and analyze where he want to go, penye anataka kuenda kama kiongozi. Lakini maneno ya rais, mimi sijui mwenye atakuwa rais 2027, lakini Rigathi Gachagua hatakuwepo.
So Mr. SG, labda tukimalizia interview, una ujumbe gani kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Matiang'i na
Mimi kitu naweza sema, niko na ujumbe mbili. Ya kwanza, natoa wito kwa wanarika, the youths.
Gen Z
Yes. Saizi kuna kitu inafanywa ya voter registration na tuko na kitu ya voter transfer. Kama ulikuwa unapiga kura mahali na umeshaona utapiga huko, this is the right time, because the best way to exercise our democratic right na kutoa hawa incumbent leaders is through the ballot. And don't be lied to, hakuna mwenye ataiba kura yako. Just exercise your democratic right in the appropriate way and then wait for results. Then the second thing naeza ambia, so far there's opposition leaders. I want to tell them that it is a high time you have to think outside the box. Yeah, it is a high time you have to think outside the box. Because one thing first, Ruto has mastered kitu inatusumbua hapa chini. Na hiyo ndio maana nilianza nikikuuliza mbona kitambo hatukuwa na maneno ya empowerment. Imeanza hii 2025 ndio empowerment zinakimbia kila mahali.
tukielekea kwa general election?
Tukielekea kwa general election. Hawa bado wanapigana nani akuwe flag bearer, nani anafanya nini, na Gachagua ndiye ako mbele hapo, yeye anataka yeye akuwe. Unasikia? Na ule ashajua shida ya watu. Juu Kenya is very funny. We tend to forget a lot. You get that? We tend to forget a lot. So opposition ikae chini and let wananchi wa decide who is the best person to be the flag bearer. Not them deciding in an hotel. Not Gachagua bragging about his I don't know how to describe them. You hear that? Not Matiang'i thinking that if Uhuru endorses him, then he's the best. Even though I don't have issues with Matiang'i. Not Kalonzo thinking that being so skeptical about other leaders will make him be the president. Let them sit down, Let them come up with an agenda yenye inahusika mwananchi wa kawaida, na sisi kama wananchi tutaona wapi tutaweka kura. But cha muhimu ya kwanza, vijana popote ulipo, tokeleza, chukua kura na ukuwe tayari. Mtu akikuletea pesa, kula pesa. Hizo ni pesa zako wamebeba. Unasikia?
Yes.
Kula pesa. Wakati wa kupiga kura, angalia maisha yako penye nataka iende.
Shukran sana, Mr. SG.
Asante sana.